So ang hindi sa Muslim, ang Diyos natin ay nagkaroon ng anak.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Sapagkat mas madaling tanggapin ng isang mananampalatayang Muslim ang paniniwala na mabuti ng kanyang anak kung nag-iisang tao.
والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى.
Diba? Hindi Diyos tao. Dahil gagawin sa Biblia, so kung sakaling maniniwala sa kanya, ito ay humihingi ka ng Diyos Allah, humihingi ka ng paniniwala laban sa paniniwala natin.
ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى.
So kapag ito ay maniniwala sa isang mananampalataya So panghuli, karamihan sa mga Muslim ay naniniwala sa sa ng revelasyon, yung katangian ng tao sa Allah, sa araw ng revelasyon.
فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث.
So sinasabi ito sa Manolo ko, mabuti mo sa mga tao, dapat ito mga bata, ay sa atin, at dapat hindi tayo ay maghintay sa kanya at
صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim na Sheikh Fahim Rubeya. Leo tutakuwa naye Sheikh Yunus.
Ang lumaki na tunay na mananampalataya sa Diyos.
Tafadhali Sheikh.
Ang unang-una, bilang isang Muslim, naniniwala tayo sa nag-iisang Diyos ang Allah subhanahu wa ta'ala. Karamihan, meron tayong nababasa na pag sinabing nag-iisang Diyos, ang paniniwala po ng isang Muslim sa mga hindi Muslim ay pareho lamang. Sapagkat sinasabi nila, naniniwala tayo sa nag-iisang Diyos at kami ay naniniwala rin sa nag-iisang Diyos, kaya hindi na kailangan mag-Muslim. So, para ipaalam namin sa lahat, karamihan ng mga tagapakinig, mga nagpapalabas na ito, kung saan ay ito ng pagiging malinaw na paliwanag tungkol sa paniniwala sa nag-iisang Diyos.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah
Sapagkat sa nag-iisang Diyos ay hindi lamang natin masasabi na naniniwala tayo sa nag-iisang Diyos tapos na.
Muhammad ibn Abdillah
So unang-una, merong konsepto ito.
wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd.
Katulad ng sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa banal na Quran, A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Qala Allah ta'ala:
Ta'ala, a'udhu billahi minash shaitanir rajim.
ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Qul huwallahu ahad. Sabi ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang Allah ay nag-iisa lang. So walang hangganan ang konsepto ng mga Muslim sa nag-iisang Diyos, ang Allah ay nag-iisa.
Wa qala ta'ala: ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu Allaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba.
At Allah ay isang walang kaibigan na kanyang na lumikha. So sinabi sa tayo ay lumikha, ay hindi tayo makapaniwala. Kung sila ay magaling, kung sila ay naniniwala sa kailangan kung sila ay nagkakaroon ng kayamanan, walang dalil sa Allah subhanahu wa ta'ala.
Wa qala ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima.
Lam yalid wa lam yulad. Hindi siya hindi siya naging anak. Kapag hindi sinabi paglikha, ay ang hindi pa nagkaanak, walang problema na hindi siya magkaroon ng anak. So dito tayo nagkakaiba bilang isang mananampalatayang Muslim. Sa ang paniniwala na ito ay meron konsepwensya mananampalataya.
Allahumma ij'alna minal faizin.
Sapagkat kapag sinabi mo na ang Diyos natin ay nagkaroon ng anak, o ang Diyos natin ay naging tao, hindi ito konsepto ng mga Muslim.
Ndugu zangu katika imani,
Kaya nagkakaiba tayo sa Diyos ng pananampalataya Muslim, sapagkat nilikha tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala na walang paniniwala sa Kanya.
kwanza kabisa hatuna budi ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutukutanisha tena mahala kama hapa,
Dahil kagaya sa sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa banal na Quran, sabi niya, nilikha ko ang mga jin at ang mga tao lamang para sambahin lamang ako.
kukutana kupata istifada mbalimbali za kuhusu dini yetu ya Kiislamu katika faida za maisha yetu ya kidunia na maisha ya kesho akhera.
Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. So nilikha tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala upang sumamba lamang sa kanya.
Hili ni jambo la kumshukuru ndugu.
Walang iba. So meaning, kapag sinabi mo na isang Diyos ay nagkaroon ng hindi yan ang tunay na paniniwala ng mga Muslim.
Lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hali hii, kwa sababu wako wengi
Dahil sa nag-iisang Diyos ang So, so yan sa konsepto ng paniniwala ng Muslim.
kutoka liqaa ile ambayo tuliokutana mpaka leo hapa katikati wamepita wengi sana.
Lam yalid walam yulad. Hindi siya pinanganak, hindi siya wala lahu kufuwan ahad.
Kuna watu ambao hawakukadiriwa kufika siku kama ya leo.
At sa kanya walang magkapatid.
Kwa hiyo ilikuwa mikidari zao ni katikati tu.
So, dahil kapag sinabi na walang magkapatid at wala rin magulang, napakahalaga Walang pagkakabukha ang pagkakaroon ng magulang.
Kwa sisi kufika siku ya leo ni jambo la kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa ziada ya pumzi na maisha kuendelea kwa ujumla.
Kaya paniniwala. So, isang konsepto na napakahalaga na dapat maintindihan ng mga hindi Muslim kung saan the creator will never be a parent.
Ama leo,
Ang pagkakandukha kailanman hindi siya magiging magulang.
maana baadhi wanasema kwamba kwa uchache kabisa ya kumshukuru Mwenyezi Mungu ni kusema alhamdulillah.
Ibig sabihin, walang magkapatid. At ang lumikha, kailanman hindi siya magiging So kapag nagkaroon ng konsepto yung hindi lumikha, hindi
Leo inshallah tumependelea tukumbushane katika nukta mbili muhimu sana, ambayo ni maneno ya mwanachuoni mkubwa sana. Na nukta hizo ndugu zangu, ambazo nadhani na muda wetu tutosheleza kwa nukta mbili hizo.
ambayo tutaangalia maukifu ya mwanadamu, visimamo viwili, maukifu mbili ya mwanadamu katika dunia. Haya ni maneno ya mwanachuoni Ibn Qayyim al-Jawzi, anasema lil'abdi mawqifan, na katika swigha nyingine akasema anayo mwanadamu mawqifaini adhimain. Huyu mwanadamu ana visimamo viwili vizito. Sasa hapa kwa nini tumeichagua mada hii? Ili tuweze kukumbushana. Tumeichagua mada hii kwa sababu hizi maukifu mbili za mwanadamu ni maukifu muhimu sana, kwa sababu moja ni duniani na nyingine ni akhera. Halafu hii ya duniani ndio inatengeneza hiyo ya akhera. Akasema mawqifuhu fi dunya, mawqifuhu baina yaday rabbihi fi dunya wa huwa fi salah, indama yakunu fi salah, indama waqafa al-abd, anaposimama mwanadamu kwenye swala, basi ajue kabisa amesimama maukifu hiyo, ajue yuko mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tutachukua kwa ufupi sana. Hii maukifu anasema ni maukifu ya kwanza ya mwanadamu, kwa sababu mwanadamu hizi maukifu mbili kwake ni nzito, lakini anatakiwa aifanye ya duniani, yani ya duniani ni muhimu zaidi, kwa sababu inatengeneza maukifu ya kesho akhera. Ya kwanza ni pale anaposimama katika swala, basi anakuwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na maukifu nyingine, maukifu baina yaday rabbihi yauma alqiyama. Hii ni maukifu ambayo ni maukifu nyingine ambayo ina uzito wake, lakini akitengeneza hii ya hapa duniani tayari hiyo ya kesho akhera inakuwa sahali. Sasa anasema faman ahsana mawqifahu fi dunya ahsana Allahu mawqifahu yawma alqiyama. Hapa ndio ambapo tumeonelea tukumbushane na tuangalie, na pia wajua ndugu zangu katika imani, hizi nyoyo, kila kitu kina dawa, lakini dawa ya moyo ndugu zangu ni maneno kama haya, ili mtu aweze kufanya bidii, ili mtu aweze kutoka sehemu alipokuwa kama ni pabaya aende sehemu nyingine. Sasa tunakumbushana haya ili mtu aweze, kama alikuwa amedelay, aweze kukaza. Hii maukifu wanasema lazima mtu aifanye vizuri maukifu yake kabla intikalihi min hayati dunya ila hayati albarzakh, kabla ya kuhama. Huyu mtu anatakiwa aitengeneze maukifu yake kabla ya kuhama. Kabla hatujazungumzia kuhama, ndugu zangu, hii maukifu ni maukifu ya swala. Hii swala unavoiswali, kwanza kabisa kitendo cha kusimama wewe unaswali, ujue umesimama mbele ya Mola wako. Sasa unatakiwa uitengeneze ile swala yako katika maukifu yako, ili uweze kusalimika katika kisimamo hicho cha siku ya Kiyama. Na haya mambo unatakiwa uyatengeneze kabla ya kuhama. Ndugu zangu, imeitwa kuhama kwa sababu baadhi ya wanachuoni wameitafsiri kifo, wametafsiri umauti kama kuhama. Wakasema almaut maanahu alhaqiqi alintiqal min hayati dunya ila hayati albarzakh, ni kuhama kutoka katika maisha ya kidunia kuyaelekea maisha ya barzakh, kwenda katika maisha ya kaburini, ndio kifo. Wengine walitafsiri hivyo.
Na kimekuwa kifo ni shida na kazi kubwa sana, kwa sababu kuhama, kuyaacha maisha ya dunia kwenda katika maisha ya akhera au ya barzakh. Wanafalsafa wanasema katika moja ya vitu vigumu katika maisha ni kuhama. Kuhama kwa aina yoyote ile, kuhama kwa aina yoyote ile iwayo ya kuhama from one space to another, kuhama kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine, ama kuhama kutoka katika maisha ya mazoea kwenda katika maisha mapya ni kazi kubwa mno. Tatoa mifano michache sana. Ni kazi kubwa. Imefikia pahala, ndugu zangu katika imani, hata mtu kuhama kutoka katika nyumba aliyokodisha kwenda katika nyumba yake aliyojenga ni kazi, shughuli. Kapanga, amekodisha sehemu, kakaa, hana yani, pengine hata kuna dhiki kabisa anaipata na nyumba anayo, kisa tu ni maisha aliyoyazoea, ni maisha ambayo ameyazoea, sehemu ameizoea. Kuhama kutoka katika mazoea yale kwenda katika maisha mapya, kisa labda pengine anakaa mjini, amejenga nje ya mji. Pengine watu wa Mombasa, mtu yuko Mwembe Tayari pale, ama yuko sehemu yote King'orani, wapi, Mwembe Tanganyika. Sasa ana nyumba yake labda tuseme Magongo huko Mtwapa, Ukunda, Likoni kidogo angalau ni town. Sasa kutoka pale katika maisha aliyozoea town kwenda katika maisha mengine mapya, katika vitu ambavyo wanafalsafa wanasema ni katika vitu ambavyo vinarudisha nyuma sana maendeleo ya mtu sana, kwa sababu tutakuja kuizungumzia kidogo kwa nini vinarejesha nyuma maendeleo ya mtu. Kwa sababu huku kuhama, ndugu zangu, kunakupa fursa nyingine ya kutoka sehemu ya mazoea kwenda sehemu nyingine. Kuna channel zingine ambazo zinafunguka, na pia hata fikra zinakuwa zingine na mipango inakuwa ni mingine. Ni wanafunzi wangapi amesoma ana degree kutoka katika mazingira, kwa sababu kusoma nako ni hatua ndefu sana. Utamkuta mtu mpaka miaka 10 anasoma. Mtu anachukua degree kwanza, anaanza diploma, anachukua degree, anachukua masters. Sasa yale mazingira ya kusoma ameyazoea kiasi kwamba hataki hata kurudi nyumbani kwao. Utamkuta yupo, ni wanafunzi wangapi ambao wamesoma, baada ya kumaliza kusoma ana degree, kurudi kwenda kufidisha umma kwa ile elimu aliyoipata hawezi, kashindwa, kwa sababu kutoka katika mazingira zoefu kwenda katika mazingira mapya ameshindwa. Ni ngumu sana ndugu zangu Waislamu. Imefikia mpaka mahala ambapo mwanafunzi anamaliza elimu yake ya sheria hapa katika nchi ya Saudi Arabia, anashindwa kwenda kwao, anafanya kazi ya driver taxi au anafanya kazi ya kupata ajira ya kuchukua wanafunzi watoto kuwapeleka shule. Elimu yake, degree yake ya sheria ya Kiislamu inaishia kwenye kupeleka watoto shule na kuwarudisha nyumbani. Huyu atakuwa vipi mbele ya Mwenyezi Mungu? Angalia namna ya kuogopa kutoka katika mazoea kwenda katika mazingira mapya kunavyomrudisha mtu nyuma. Si hivyo tu ndugu zangu katika imani, kuna kuhama kutoka katika maasi kwenda katika toa pia ni ngumu, yaani inakuwa ni shida. Mtu ataleta sababu hizi na zile, na pengine kuna wengine mtu anaweza akawa anauliza maswali, anamuuliza Sheikh maswali ya mitego ili apate angalau fursa ya kupewa chansi ya kuendelea na maasi, kwa kuogopa kutoka katika mazingira zoefu kwenda katika mazingira mapya. Haya ni mambo ya kidunia ndugu zangu, Haya ni mambo ambayo ni ya maamuzi ya nafsi. Itakuwaje intiqal min hayati dunya ila hayati albarzakh, kuhama kutoka katika maisha ya kidunia kwenda katika maisha ya barzakh. Bali si hivyo tu, wakazungumzia kwamba hata mtoto, hata ile falsafa ya hijra wanasema kutoka Maka kwenda Madina haikuwa kazi ndogo Waislamu, haikuwa kazi ndogo, ilikuwa ni kazi kubwa, mtu kuacha familia, kuacha miji, kuacha mashamba, kuacha biashara, kwenda kuanza alifu. Tunazoea kusema kuanza alifu kwa kijiti. Haikuwa kazi ndogo Waislamu, lakini baada ya kufanya hijra Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba kutoka Maka kwenda Madina, angalia natija yake, angalia natija yake. Kwa hiyo anasema falsafa ya kuhama kutoka sehemu yoyote kwenda sehemu nyingine ni maendeleo na sio kupotoka kwa vyovyote. Wakachukulia mfano hata mtoto. Mtoto wakati yuko tumboni ameyazoea yale maisha ya tumboni kwa mama yake, na ndiyo maana kuna msukumo wa mama anapojifungua kusukuma yule mtoto atoke. Unaambiwa, wanasema wataalamu, madaktari kama wapo watatusaidia, wanasema wataalamu, ile hali ya mama wakati wa kujifungua inakuwa yeye anasukuma mtoto, hataki kutoka, kwa sababu ana sense, ana make sense kwamba anatoka, kwa nini atolewa katika mazingira niliyoyazoea, napelekwa tena katika kwingine nisikokuzoea. Kwa hiyo mtoto anazuia, mama anasukuma katika mahala ambapo ni maukifu nzito sana kwa wanawake katika maisha yao. Baada ya kifo ni sehemu ya kujifungua. Mwanamke anapojifungua ni maukifu ngumu sana, ambayo ni baada ya kifo. Maukifu ngumu kwa mwanamke ni wakati wa kujifungua, kwa sababu wakati ule anapigana na nguvu ya mtoto. Sasa inafikia hatua mpaka mtoto anamzidi mama sasa, na ndiyo maana wakati mwingine mtoto katika kuhangaika kutoka anageuka, badala ya kichwa kutangulia, miguu ndio inatangulia. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama sio kudura yake, ni hatari sana. Kwa hiyo pale anapambana mtoto kutoka katika maisha aliyoyazoea kuja katika maisha mapya. Hali kadhalika ndugu zangu katika Uislamu, kuhama kutoka katika maisha ya duniani kwenda katika maisha ya barzakh ni hali ngumu sana, na kila mtu anashughulia. Kutoka katika maisha uliyoyazoea kuishi, wewe ni mfanyakazi, kwa mwezi unapata salary, yani ni mtu, yani maisha ya kawaida ya duniani, wewe una mipango fulani, una labda una plani katika akili yako vitu, yani 10 years to come utafanya nini, utafanya nini, utafanya nini, una plani, lakini yote hayo umauti unakuja unakata. Una plani ya kusoma pengine upate hata doktora, lakini umauti unakuja unakata. Si kazi ndogo ndugu zangu. Tulikuwa na kijana mmoja Nigeria hapa, mwanafunzi mwenzetu, ijaza ya katikati hapa mwezi wa kwanza, anavuka tu barabara akagongwa na gari. Ndoto yake ya kusoma imekatishiwa pale. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo kuhama katika mazingira ya maisha ya duniani kuyafata maisha ya barzakh ambayo ni lazima, ni magumu na kila mtu hayataki. Kila mtu hayataki, lakini lazima. Kwa hivyo anatukumbusha hapa, anasema unatakiwa uyatengeneze maukifu yako ya hapa kabla hujahama kutoka katika haya maisha ya dunia kwenda katika maisha ya barzakh. Hata walioko makaburini pia wana maisha yao ambayo siku ya kiyama hawatotaka. Watasema man ba'athana fi marqadina, nani tena katutoa katika maisha yetu hapa? Nani? Maisha ya kaburini. Kuna watu ambao wananemeka kaburini na kuna watu ambao Wanaadhibika kaburini. Lakini kwa msukosuko wa siku ya Kiyama bado watu watataka ubora wangekaa kule kule makaburini. Watashangaa nani katutoa katika mazingira haya tuliyoyazoea sisi. Kwa hiyo maisha zoefu kwenda katika maisha mapya kuna ugumu sana Waislamu, na ndio maana utaona kila mtu, hakuna anayependa kufa Waislamu, hakuna anayependa kufa hata mmoja. Takupeni kisa kimoja pale Malindi. Sielewi kama Malindi ni Mombasa ama Malindi ni inajitegemea, sio katika mkoa wa Mombasa. Malindi kuna kitongoji kimoja kinaitwa Ngomeni, kipo beach kabisa, Santa Maria kule kuna Wataliana kule. Pale mimi nimekaa sana pale, nilikuwa nasoma pale, nimesoma mutawasito pale. Siku moja kuna mama mmoja alikuwa anauguza binti yake, afu alikuwa ni mtoto mmoja tu wa pekee. Akawa analalamika sana, ni binti yani ndio amefika age sasa labda miaka 17, 18. Sasa mtoto alikuwa serious. Sasa wale Wataliana ndio wenye hospitali nzuri ndani kule katika ndani yao. Sasa inakuwa mtu akizidiwa, wao wanatoa msaada, lakini baada ya kufanyiwa matibabu bado ikawa hali ni ngumu. Yule binti akawa amezidiwa sana kwa kweli. Sasa ikawa mama analalamika. Katika kulalamika kwake akawa kama anamuomba Mwenyezi Mungu amchukue yeye badala ya yule mtoto wake, kwa sababu alikuwa anasema binti mwenyewe hajafika popote, hajaona maisha mazuri, hajajua nini wala nini. Sasa mimi ndio si bora huo ugonjwa ungenipata mimi, kama ni kunichukua nikachukuliwa mimi, kama nikufa nikafa mimi, ambaye nimekwenda age, ni huyu akabaki. Kuna ustadhi mmoja pale akamsikia yale maneno, akayasikia. Nyumba za Ngomeni nyingi sana ni za makuti, makuti ya minazi yale. Sasa ni nyumba za kawaida sana. Ikabidi usiku kama saa 7 hivi yule ustadhi akaenda, ustadhi akaenda pale, taa inawaka ndani, akawa ametikisa kidogo pale dirishani. Sasa akatikisa mtikisiko mkubwa sana. Sasa aliweka nadhani chupa mdomoni. Mama akashtuka asema, vipi tena? Yule bwana akamwambia kwa kuongea kwa sauti ya kushangaza shangaza, mimi ni Malakul Maut, nimetumwa kuja kuchukua roho yako. Akamwambia, ah, mgonjwa huyu hapa. Ona mambo hayo. Mchana alikuwa analalamika nini? Na ile bwana, baada ya kuona nyumba inatikisika sasa na bwana sauti ambayo haielewi ni sauti gani, akadhani kweli Malakul Mauti. Pale pale kaelekeza mgonjwa huyu hapa. Yule ustadhi pale pale alitunga hutuba nzima ya watu kuridhika na kadari aliyokadiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na yote hii ndugu zangu ni kwamba haya maisha tunayoyaishi, tunaishi lakini lazima tutakufa. Lazima, hatutaki kufa lakini lazima tutakufa. Ukichukulia mfano vyovyote itakavyokuwa, ndugu yangu Muislamu, ukiambiwa kufa utaona shida sana, lakini pia ukiambiwa uishi sana kiasi cha kufa ukiwa ni yule mzee ambaye meno hana, kaisha, ni wa kutolewa nje na kuingizwa ndani, alikuwa na uwezo wa kula nyama hawezi, meno yote yameondoka, ni kibogoyo, kusikia tena kumekuwa kufinyu, kuona kumekuwa hafifu, yaani yeye sasa ni wa kunyanyuliwa na kuingizwa ndani, miguu imeisha nguvu, hana uwezo wowote kwa sababu ya age, si ugonjwa, age. Waman nu'ammiru nunakisuhu fil khalq, yeyote ambaye Mwenyezi Mungu anampa umri mrefu Na age, akaenda age ya kisawasawa, huwa anarudi nyuma kifikra, kimaumbile, anakuwa kama mtoto mdogo. Alikuwa na meno, hana tena, na yale meno ya uzee, meno ya uzee yana kawaida huwa ikifika zile fizi zina feli, yale meno yanakuwa yanatikisika tu. Huyu ni yule ambaye kidogo anajiweza, akiendelea afu meno ya uzee huwa hayatoi, yani jino pengine atakuwa anakula jino linadondoka lenyewe, linadondoka. Anaweza kaa anakula afu jino likadondoka. Kwa hivyo anakwenda age kiasi kwamba meno yote yanatoka yenyewe bila kutolewa, bila ugonjwa, bila nini. Alikuwa na uwezo, think capacity ilikuwa kubwa, ana uwezo wa kupanga na kupangua, kuongoza familia, anakuwa hawezi tena. Alikuwa ana uwezo wa kufanya tendo la ndoa, hawezi tena, nguvu zote zinakwisha. Anakuwa anakosa uwezo wa kila kitu, inakuwa mradi yupo. Ukisema wewe au ukiambiwa ufike age hii utakataa, actually huwezi kukubali kufika katika age hii. Lakini pia ukiambiwa ufe mapema huwezi kukubali. Angalia mwanadamu alivyo. Kwa hivyo ndio huyu bwana mwanachuoni mkubwa, Mwenyezi Mungu amrehemu, anatuambia lazima uyaandae maisha ya kesho, hata kama utachukuliwa ukiwa katika age ya kawaida, age ya kati na kati, age ya uzee, almuradi wewe Mwenyezi Mungu ashakuridhia. Ndio anasema unatakiwa uyatengeneze maukifu ya hapa kabla ya kuhama kutoka katika maisha zoefu ya kidunia kwenda katika maisha mageni ya kaburini. Mwenyezi Mungu atujalie tu ni wenye kufanikiwa kulifanya hilo na aturidhie. Haya ni maisha ya dunia na maukifu ya hapa duniani ambayo ni wewe tu kujipinda, kujipinda tu basi, ujitahidi kadri ya hali. Ukiswali basi uswali lillah, ukifunga ufunge lillah, ukifanya chochote unachokifanya usifanye ila kwa kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Hii itakufanya wewe usalimike na hiyo maukifu nyingine ya akhera ambayo ndio tunakwenda kuizungumzia. Hii maukifu nayo ni maukifu nzito ndugu zangu. Maukifu yenyewe ni ile maukifu ya kusimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wakasimama mbele ya Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuhukumiwa, wa kheri alipo kheri na wa shari alipo shari. Ndugu zangu, katika maukifu hii pana uzito mkubwa sana. Katika kitabu ambacho kimeandikwa, kitabu chenyewe jina lake lenyewe linatisha. Kitabu kimeandikwa Taali Nabki linutfi abihara minan nari, anasema njoo tulie ili tuzime bahari za moto. Kitabu chenyewe kinazungumza humo ndani kuna ajaibu ndugu zangu katika imani. Inazungumzia maukifu ya siku ya Kiyama. Iko mifano mingi sana ndugu zangu katika imani, lakini mfano wa kwanza ndugu zangu, hii maukifu ilivyokuwa ni nzito, ambayo kama tutakumbuka maukifu hii inatengenezwa na maukifu ya duniani, na ndiyo unaambiwa ad-dunya mazra'atu lil-akhirah, dunia ni sehemu ya kuchuma kwa ajili ya akhera, ni sehemu ya kutengeneza kwa ajili ya akhera. Yaani hii dunia ndiyo kwenye kila kitu, huko akhera ni kwenye kustarehe. Sasa wewe ukifika duniani ukastarehe, basi maana yake unajiandaa na mambo magumu ya akhera ambayo utashindwa. Wale watu ambao waliofika duniani wakajisahau siku ambayo tutakutana huko akhera, siku Mwenyezi Mungu anatukutanisha akhera huko, watawaambia wale watu waliojipinda hapa duniani, watawaambia ndhuruna naktabisu min nurikum, watawaambia jamani, yani mpaka ile ile hawaoni hawaoni watu wanakwenda, hawaoni cha kufanya, Kuna kiza mbele yao, lakini wakiangalia wale walioamini, wakaangalia wale waliojipinda hapa duniani, wakawaona wana nuru mbele ya nyuso zao, nyuma yao, kuliani kwao, kushotoni kwao, wana nuru. Kisha watawaomba. Halafu angalia Mwenyezi Mungu alivyokuwa ni mkubwa, alivyokuwa anaweza, ni kwamba wale wenye nuru, ile nuru alionayo yule, huyu ambaye hakubahatika kupata ile nuru kwa ajili ya kujiachia sana duniani, hatokuwa na uwezo wa kuona chochote kwa nuru ya huyu. Ajibu nuru, yule bwana ana mwanga, anaona, anawaka. Rabbana atmim lana nurana waghfir lana, ile nuru ile, huyo hata asogee vipi mbele yake hawezi kuona kwa kupitia nuru ile, ni special kwake yeye. Sasa baada ya kuona kwamba wao wako katika kiza, wataomba waangaliwe, watazamwe. Mdhuruna, jamani, tuangalieni ili na sisi tuone kupitia nuru yenu. Wataambiwaje? Qila rji'u wara faltamisu nura, rudini huko mkaitafute nuru. Hawa waliipata huko, walitengeneza huko, leo ndio wameipata nuru hii. Hawakuipata hapa hapa hivi hivi, walijipinda huko duniani, walijitahidi huko duniani, leo hii ndio wamepata hii nuru. Mnataka nyie ndio mipate nuru hii? Wanaambiwa rudini, faltamisu nura. Halafu naambiwa fadhuriba bainahum bisuri lahu babun batinuhu fihi rahma, kisha kutapigwa partition. Halafu hawa waliona nuru watakuwa katika rehma, halafu min qibalihi aladhab, wale wengine watakuwa katika adhabu. Mwenyezi Mungu atuepushe na adhabu. Kwa hiyo hii ni nuru ambayo inatafutwa hapa duniani, ndio maukifu tunayoizungumza ya hapa hapa, ndugu zangu, kwa sababu maukifu ya huko sio ya amali tena, sio amali tena tunaizungumza, lakini hii maukifu ya akhera, wa mauqifuhu baina yaday rabbihi yauma alqiyama. Hii ni maukifu sio ya amali ya jamaa, hii ni maukifu ya hisabu. Maukifu ya amali ni hapa hapa, na madamu Mwenyezi Mungu ameturuzuku afya na salama na akatupa bado uhai, bado tunapumua, hatujui tutakufa lini. Pengine mtu atatoka hapa afe leo. Basi wewe sasa hivi anza kuitengeneza maukifu yako kwa ajili ya maukifu ya kesho. Hii maukifu ya kesho ni nzito, kwa sababu kwanza sio ya amali, pili ni ya hesabu, pili ni ngumu, kwa sababu baada ya watu kusimamishwa, baada ya ile mshike mshike wa siku ya Kiyama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaambia malaika, waqfuhum innahum mas'ulun, wasimamisheni hao, hakika wao ni wenye kuulizwa leo. Ukiangalia katika tafsiri ya Ibn Kathir, Ibn Abbas anasema ahbisuhum, kwamba wale watu ambao wamesimamishwa pele hawatosimamishwa hivi hivi, waulizwe wamesimama tu, wataulizwa hali ya kuwa malaika tayari wameshawafunga minyororo. Innahum muhasabuna bi'amalihim wa aqwalihim, kwa sababu wao leo hawa wanaulizwa kuhusu matendo yao na kauli zao. Umar ibn Khattab, kuna kauli moja anasema alipita, na kauli nyingine anasema alikuwa anasoma Qur'an, akafika katika kauli hii, waqifuhum fa innahum mas'ulun, Wasimamisheni hawa leo ni wenye kuulizwa. Alidondoka akazimia pale pale. Tena inasemekana maswahaba wakawa wanamrejea, wakawa wanaenda kumuona iyadatul marid, wakawa wanaenda kumuona na kumjulia hali kwa aya hii moja tu, waqifuhum innahum mas'ulun, wasimamisheni hao, hakika hao ni wenye kuulizwa leo. Na wanasema wanachuoni, sigha ikija kwa hali hii mbele ya Mwenyezi Mungu, basi hao sio wema hao. Na katika kauli ambayo ni ya Ibn Abbas anasema kabla ya kuwasimamisha wataambiwa kwanza wafungeni minyororo, ahbisuhum, wafungeni kwanza minyororo, innahum muhasabuna, hawa leo wanaulizwa kuhusu matendo yao, wanaulizwa kuhusu kauli zao. Hii maukifu ni nzito, ni maukifu ambayo imewaliza sana maswahaba. Ilikuwa Umar bin Khattab na Abu Bakar radhiallahu anhuma, kila mmoja alikuwa ana maukifu yake. Hii habari ya maukifu ya akhera ilikuwa ikimliza sana Umar bin Khattab, ikimuumiza. Abu Bakari maukifu iliyokaa ikimuumiza sana ilikuwa ni maukifu ya barzakh, maukifu ya kuiacha dunia kuingia kaburini. Ndio akiwa anasema yeye, maneno alikuwa anasema, kiyama watu watakuwa wengi, watu wataonana, hata kama watakimbiana, lakini wewe utamuona yule, utamuona yule, alafu watu wanakimbia. Yauma yafiru almar'u min akhihi. Akasema faifa akunu fil qabri, fil qabri wahidan faridan, vipi nitakuwa mimi katika kaburi? Vipi nitakuwa peke yangu, halafu mpweke, halafu walam tara insanan biahdika atia, hutoona wewe rafiki yeyote, ndugu yeyote, jamaa yoyote, mpenzi wako yeyote aliyekuwa anakupenda katika dunia hii anakuja kukutembelea kaburini. Labda kwamba anakuja kukugongea, bwana, nimekuja mimi, habari za leo bwana, nimekuja kukutembelea. Walam tara, hutoona insanan biahdika atia, hutoona wewe kutembelewa wala kufanya chochote, uko peke yako ndani ya kaburi. Fakaifa akunu fil qabr, vipi nitakuwa mimi katika hali gani nitakuwa mimi? Wallahi, hayo mawqifu ukiyatasawar katika akili unapata dhiki hata wewe, almuradi ufikirie kwa kina. Mawqifu hii ni nzito sana kaburini. Juzi katika grupu imerushwa video moja Mwanza huko, mama mmoja eti amekufa halafu akafufuka, yani kafa halafu akafufuka. Ni nini? Yani walijiridhisha kwamba amekufa, halafu katika kumwandaa, ni actually Mkristo, katika kumwandaa wanampeleka kaburini, wameshafika makaburini, hawajamuweka ndani mle, akakohoa. Kwa hiyo akazindukana na watu wakaanza kusema maneno mengi, sio kama unavyojua grupu hizi za WhatsApp, wengi wanasema wasioyajua, na nao ni mtihani mzito sana. Mwenyezi Mungu anatihani wengi sana katika hizi grupu za WhatsApp. Sasa katika kuongea wengine Mungu ni mkubwa na nini, nikaona mpaka Waislamu pia walioko katika hili grupu wanaingia katika imani ambazo za ajabu. Nikawakumbusha pale, nikasema huyo alikuwa hajafa jamaa, huyo alikuwa hajafa, huyo alikuwa amezimia tu, amepoteza fahamu. Sasa hawakuwa makini jamaa. Madaktari sometimes wanakuwa busy kiasi kwamba mimi nahisi kabisa kuna baadhi ya watu tunaanzika wakiwa ni wazima, kwa sababu akishafukiwa na ile kifusi tani 7, halafu Mwenyezi Mungu akamrudishia ule uhai wake huko, inakuwaje? Pengine kazimia tu, Umegusa huku, ukagusa huku, ukasikiliza huku, ukafanya hivi. Wana ishara zao madaktari kwamba ukifanya hivyo basi mtu, lakini watu wengi sana walikuwa wanadhani wamekufa, kumbe bado ni wazima. Nikamwambia yule alikuwa hajafa, alikuwa amezimia tu, amepoteza fahamu. Huyo alikuwa enda kuzikwa kabisa, labda ndio. Nikamwambia jamani, msidhanie kufa ni mchezo. Mwenyezi Mungu akishamchukua mja wake ndio amekatoka huyo. Nikamwambia muulizeni huyo mama awahadithie sakaratul mauti ikoje, awahadithie tu kama kweli kafa afu amefufuka, awahadithie kutokwa na roho, yule malaika wa kutoa roho ilikuwa kuwaje, awahadithie, manake kamuona. Wewe tafadhali, waliokuwa Mwanza tunawaambia jamani, mtembeleeni mkapate uhakika huko. Hawajatuletea jawabu mpaka leo, lakini si kweli ndugu zangu, alikuwa amezimia. Na haya mambo hutokea ndugu zangu. Kuna mwingine hasa iliwahi kutokea Lindi, kishafikishwa kabisa kwenye mwanandani, ndio wanajiandaa hasa kumwekea ubao na nini ili wamfukie, akakohoa, wakamtoa haraka haraka kule, wakamfungua ile sanda. Wajua ukishakufa kwa vile unavyofungwa kwenye sanda, ukikohoa huwezi kuwa na ujanja wote kwa namna ulivyowekwa na ulivyofiringizwa, kwa sababu unafungwa kwa kweli, unafungwa huku unafungwa huku, alafu kufungwa huku na huku, ile sanda inavutwa afu kama inanyongwa, alafu unafungwa kamba, alafu unafungwa na huku na katikati unafungwa. Kwa hiyo pale lazima upate msaada, na pale ndio utaona sasa pia imani za watu. Ishatokea hata mkoa wa Kigoma, imani za watu kwamba sehemu ambayo kaburi lilikuwa limeandaliwa kwa sababu ya kuzika, kama hakuzikwa mtu pale, basi kizikwe kitu chochote. Sasa kwa imani za watu wa Kigoma kule, wao wanasema uweke mgomba wa ndizi, alafu ndizi zikimea zisiliwe. Halafu sasa Mungu alivyokuwa fundi, ndizi itakayotoka hapo bwana hiya. Sasa watu kwa imani zao wanaogopa. Nakumbuka kuna wazee mmoja, mgomba ulikuwa mzuri sana, watu wakamwacha, ndizi zikawa zikakomaa mpaka zikaiva, zikaivia pale pale. Vijana wakasema msitutanie bwana. Walienda wakazichukua ndizi zote, alafu wakaenda uza pia. Waliogopa kuzichukua pale, walienda kuzinunua sokoni. Hatari kubwa ndugu zangu. Kwa hivyo yule aliyesadikika amekufa, lakini tukajaribu kuelimisha pale na ustadhi mmoja tukaelimisha, jamani, kufa si kazi ndogo, msidhanie ni jambo la kawaida kwamba mtu anaweza akafa tu alafu akarudi. Hapana, huyo hajafa, hajafa kabisa, alipoteza fahamu, kisha amshukuru tu Mwenyezi Mungu kwamba yeye bado pumzi anazo, bado uhai upo. Kwa hivyo katika moja ya maukifu ambayo tulikuwa tukizungumzia, kwa kumalizia tusirefushe sana, na katika moja ya maukifu ambazo ni nzito, ambayo moja ilikuwa ikimliza sana Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu, ni maukifu ya kaburini, na maukifu ambayo ilikuwa ikimliza sana Umar ibn Khattab. Hata katika hiki kitabu anasema alikuwa ana mistari miwili hapa, ilimfanya akawa na bad face, sura mbaya. Mistari ilikuwa miwili hapa meusi, mmoja hapa mwingine eneo hili hapa, kwa ajili ya kufuta machozi, akilia kwa ajili ya maukifu ya kesho akhera, maukifu ambayo kama tulivyozungumzia ni maukifu mbili tu alizonazo mwanadamu zito. Na hapa ndugu zangu ndipo panapokuja kubainisha sasa baina ya mwema, mtu aliyefanya kheri hapa, aliyetengeneza maukifu ya hapa duniani, na baina ya mtu ambaye alidelay, akaona duniani amefika, akaona kwamba sasa hakuna tena kingine kilichokuwa, kwa sababu dunia inatuhuri ndugu zangu. Yale maisha yale Tumeyafanya ndiyo kila kitu. Wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Tumekaa tumejisahau kabisa, ndugu zangu katika imani. Badala ya kuyatengeneza maukifu yetu hapa, tumejisahau, tumekuwa bize na maisha. Watoto watakula nini? Actually hakuna aliyekataza hilo, lakini kwa isiyo ndio ghaya ilmu, imekuwa ni mwisho wa elimu yako, ufahamu wako, uelewa wako, mwisho wa dini yako, ndugu zangu. Na wallahi ndugu zangu katika imani, lau kama tunapoyatafuta maisha ingekuwa tunatafuta akhera nusu ya tunavyoyatafuta maisha yetu hapa duniani, watu wa motoni wangekuwa wachache sana. Vile tunavyoyatafuta maisha, basi tukafanya nusu yake ya vile tunavyohangaika. Mimi nimekaa Nairobi kidogo. Ukiamka alfajiri Nairobi, kama wewe ni goigoi, aisee, unaweza ukapigwa kikumbo ukaangukia mbali sana. Watu wako busy na ni miji yote, lakini Nairobi katika takwimu za bwana mmoja mwanaharakati wa habari anaitwa Millard Ayo, alitoa takwimu za watu ambao wako sharp. Sasa mji wa kwanza ni Nairobi katika Afrika, katika East Africa, mji wa kwanza ni Nairobi katika watu ambao wako sharp. Nairobi, hata kama mtu anatoka hapa anakwenda dukani pale, ule mwendo utasema labda anakwenda Ummul Hamam, yaani ule mwendo ule wako sharp. Maisha ukiamka alfajiri, kuna wengine yani hawaswali. Na mama mmoja alikuwa ni mpishi mzuri wa vitumbua, alipata ibra kwa kupika vitumbua. Yeye akiamka ni saa 9 usiku kila siku, anatengeneza unga, anatengeneza rojo ile, anatengeneza sukari, kufanya hivi mpaka ikifika saa 12 ndio anaanza sasa kupika vile vitumbua, kuvioka, kuvikaanga. Sasa ikawa kila siku adhana ya kwanza, adhana ya pili, mpaka watu wanaswali, mpaka wanamaliza, yeye yuko bize tu na vitumbua, yuko bize na vitumbua. Siku tu ilimwingia Ibra, akasema mimi naamka saa 9, saa 9 mpaka asubuhi, mpaka saa 4 ya asubuhi ndio ana ile kazi anakuwa amemaliza. Asema hata siku moja watu wanaswali na wasikia, na mimi ni Muislamu. Ilimuingia ibra tu taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, akaanza kuswali pale pale. Watu wanaamka saa 9 za usiku, saa 10 wanaanza kuyatafuta maisha, na ukimwangalia pengine kalala masaa 3, kaamka saa 9 kaanza, pengine kazi yake anafanya mbali. Mimi namkumbuka jirani yangu alikuwa anafanya kazi mbali sana. Sasa ikawa kule kazini wamempa gari kwa kumwonea huruma, lakini pamoja na kumpa gari inamlazimu amke saa 9, aondoke pale saa 9. Amechelewa sana saa 10, aamke saa 10 aondoke kwenda kazini. Sasa kurudi, unajua anarudi saa ngapi? Anarudi saa 2 ya usiku. Huyu mtu analala saa ngapi? Anapumzika saa ngapi? Yote hii ni maisha. Sasa akasema bwana mmoja kwamba ingelikuwa katika maisha haya tunayatafuta maisha sawa, lakini ile akhera tunaitafuta walau kwa nusu ya tunavyoyatafuta maisha yetu. Asema watu motoni wangekuwa wachache sana sana, na pengine wangekosekana kabisa. Lakini yale maisha tumeyaweka mbele sana, halafu ile akhera yetu tumeiweka nyuma. Tumeichukua kwamba akhera, yani mfano hii swala, kuna watu swala wameichukua kama the part, sehemu tu, kwamba baada ya kufanya shughuli zako unaweza sasa ukaswali. Baada ushahangaika na maisha, sasa unaweza kuswali. Hii ni mafuhumu mukhalafa kabisa Waislamu, ni uelewa uliokuwa mbovu ndugu zangu. Swala inatakiwa iwe katika damu, iwe yani, iwe ni the whole your life, maisha yako yote iwe ni ibada. Na hapo sasa wewe ndio utakuwa umesimama sasa, umestand.
Maukifu sasa utakuwa ndio unaitengeneza sasa maisha yako ni ibada. Mtume sallama ilikuwa ikifikiwa muda wa swala alikuwa anasemaje? Arihna ya Bilal, tupe raha ewe Bilali, tupe raha, adhini atupe raha na kuja burudani. Wajuilat liya salatu qurrata ain, swala kwangu ni kiburudishi, ni furaha, burudani, ni burudani. Wallahi mimi nishawahi kumsikia bwana mmoja asema, tulikuwa tumetoka tu kuswali ya dhuhuri. Sasa katika kuongea ongea muda unakwenda haraka, mara kumeadhiniwa alasiri, akasema kiama. Kuadhiniwa kule alasiri, akasema ni kiama yani. Yaani akusudia ni kuswali tu, ni Muislamu na talibul ilm. Anasema kusudia ni kuswali tu, yani kuswali kwenda mbele. Kisa ameona kwamba kuna yani kutoka dhuhuri mpaka alasiri ni muda mchache sana, na kutoka alasiri mpaka magharibi pia ni muda mchache. Sasa mtu mwingine anajisikia dhiki, huyu ni ibilisi anachezea nafsi za waja. Sasa ifikie mahala ile swala iwe kama burudani, ifikie mahala wallahi ikiadhiniwa unajisikia raha. Tengeneza mawqifa. Faman ahsana mawqifahu fi dunya ahsana Allahu mawqifahu yawma alqiyama. Yeyote atakayetengeneza mawqifu yako, na ni mawqifu gani tumesema ndugu zangu? Ni mawqifu wa mawqifu baina yaday rabbihi fi salah, ni mawqifu ya wewe kuwa mbele ya Mola wako katika swala. Ustaz, ya jamaa, la tadhunnanna anna aljannata sahala. Wallahi ndugu zangu katika imani, tusidhanie kwamba pepo ni nyepesi ndugu zangu. Pepo ndugu zangu ngumu, bali hiya shaqun, bali hiya shaqa. Pepo ndugu zangu ni ngumu, ni ngumu wallahi. Pepo yatakiwa nafsi yako ikandamize, na vya dunia uvione havina maana, hiyo pepo itakuwa nyepesi kwako. Lakini ukikaa duniani kama umefika, kama kwamba hakuna maisha mengine baada ya haya, ndugu zangu, pepo ni ngumu sana. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema kwamba pepo imekaribiana sana na vitu ambavyo ni vigumu, halafu moto sasa vitu vyepesi vyepesi, halafu rahisi. Kwa hivyo ndugu zangu, mengi ya kusema, lakini katika kukumbushana haya mambo mawili tuyashikilie sana ndugu zangu, kwa ajili ya kuitengeneza akhira yetu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Mwenyezi Mungu atujalie kutengeneza maukifu zetu za dunia kwa ajili ya kuipata akhira yetu. Mimi niishie kwa haya machache, sijui yatakuwa ndio marefu. Tusameheane kwa kweli, kwa sababu unapokaa hapa unatamani useme tu useme tu, lakini ndio hivyo, kila kitu asema khairul kalam ma kalla wa dalla, kila kitu kinatakiwa kiwe kati na kati, kisizidi wala kisipungue. Alitoa mfano bwana mmoja almarhumu Omar Bashiri, sema isije ikawa sinia mbele za watu halafu wewe ukataka nyama zote ule peke yako. Hapana. Kwa hiyo kila kitu kinatakiwa kiwe kati na kati. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu atujalie katika haya tuliyosema, tunufaishe kwayo. Mwenyezi Mungu atujalie katika haya iwe ni asbabu, ndugu zangu, ya kutukutanisha peponi pamoja na mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, pamoja na siddiqina wasalihina huko siku ya kiyama katika pepo ya Firdausi kwa kudura zake. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa Sheikh Yunus. Nafikiri bado tuna dakika 10. Tutapeana nafasi ya kuuliza swali moja na tutakuwa tumemaliza darasa ya leo. Tafadhal Abdul Samad Abdul Basit.
Salamu alaikum. Nitatoka nje ya mada kidogo, jambo ambalo nilikuwa nalifikiria Mvutaji sigara kwa kuswali nyuma yake pia.
Shekhe anasema mvutaji sigara inafaa kuswali nyuma yake. Kuna maktaa moja ya Sheikh Uthaymeen rahimahullah, aliulizwa swali kama hilo. Aliulizwa ni swali nyuma ya nani baina ya mtu wa bid'a na mvutaji sigara? Akasema mvutaji sigara unaweza ukaswali nyuma yake, lakini mtu wa bid'a usiswali nyuma yake. Kwa hivyo sigara kama sigara haifai, ni haramu kuvuta sigara. Lakini katika zile dhawabit ambazo zimewekwa kwa mtu ambaye hufai kuswali nyuma yake, haijawekwa kwa mvuta sigara. Kwa hivyo sana sana ni kumpa nasaha akaacha zile sigara, lakini kuswali nyuma yake unaweza kuswali katika hiyo makta.
Swali, kuna mtu ana swali?
Naona Sheikh ananiongeza.
Wewe you can find me back, no problem. Shisha kula kumwa.
Naona Sheikh Abubakar ananiongeza.
Swali tangu jibu.
Naam, Sheikh, kwanza kuhusiana na swala alilojibu Sheikh Yunus jazakallahu khair kwamba sigara ni haramu kutumia, na lakini yule imamu anayeswalisha mvuta sigara inajuzu kuswali nyuma yake. Kuhusiana na bid'a, kuna bid'a ziko aina mbili. Kuna bid'a mukaffira na kuna bid'a ambazo sio mukaffira. Yaani kuna mtu anafanya bid'a lakini ile bid'a yake haimkufurishi, haimtoi katika Uislamu maana yake. Mfano kama bid'a hizi za maulidi, za Al-Fatiha, za hitima, za nini, mtu anapofanya matendo yale hakufuru, lakini kwa kuwa tayari kashazama kwenye bid'a, inawezekana kuna makubwa zaidi anayofanya kuliko hayo. Ushahidi ni kwamba juzi juzi hapa Sheikh wa Dar es Salaam ametangaza mbele za watu kwamba wale mawahabi yeye anatafuta majina tu awasomee Albadili. Sasa anaposema kama hivyo, manake huyo tayari ana makubwa zaidi ya ile bid'a anayoifanya. Kwa hiyo mara nyingi mtu anapokuwa ameingia katika bid'a ndio chanzo cha kuingia katika hata katika shirki na ukafiri na mambo mengine. Sheikh Uthaymeen kusema usiswali nyuma ya mtu wa bid'a, kwa sababu mtu akishakuwa na moyo wa kufanya ile bid'a, mengine yanakuwa kwake ni rahisi. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili ambalo nilikusudia kuzungumza, nimeulizwa na Sheikh kuhusiana na tariku swala. Mtu aliacha kuswali mwezi mzima analipaje? Nadhani Sheikh aliuliza hili swali, ni kwamba Sheikh Ibn Uthaymeen, Sheikh Ibn Baz rahimahullah ametofautisha watu ambao waliacha swala katika makundi mawili. Kundi la kwanza, mtu ameacha swala kwa kusahau, basi hata kama hiyo swala aliyoiacha imepita miaka 30 atailipa hiyo swala. Au mtu kaacha ile swala, pengine alilala akaamka ule muda umepita, sasa kaona sasa nafanyaje, hiyo swala anatakiwa aiswali. Au ni mgonjwa, maradhi yalimzidia, ikampita swala katika yale maradhi yake. Kwa hiyo kama ni ya kudhihirisha ataswali kwa kudhihirisha, kama ni ya siri kama adhuhuri ataswali kwa siri, lakini lazima ilete. Vile vile mwanamke ambaye amepata hedhi baada ya kuingia muda wa swala, kapata hedhi baada ya kuingia muda wa swala, yani mathalan ana asili tayari, alafu akasubiri baada ile, yani mambo yake ya kusubiri subiri, mara ile akapata tayari mafuriko. Sasa anapopata ile damu, ile swala kwake yeye ni wajibu ailipe atakapotoharika. Sawa jamani? Yupi sasa ambaye halipi? Hilo ndio swali la Sheikh. Asema yule ambaye anaacha swali kwa makusudi, anaacha swala kwa makusudi au kwa uvivu, wiki, wiki mbili, wiki tatu, kwanza anatoka katika Uislamu, anatoka katika Uislamu. Hilo la kwanza. Jambo la pili, anakuwa amefanya kabirun min kabairi dhunub, anakuwa amefanya madhambi makubwa, sawa. Na kisha sasa akitaka kurudi sasa kufanya tauba, halipi zile swala za mwezi, miezi mitatu, miezi minne. Aslan tayari ashatoka katika Uislamu, anafanya tauba, anarejea kwa Allah, anaendelea na zile swala ambazo zinazokwenda. Mwenyezi Mungu Kwa uwezo wa Allah.
Mimi swali jingine.
Hilo ndio ambalo nimependa nilikumbusha.
Ustadhi kidogo.
Wewe tu.
Ngoja ustadhi, katika hii mada yake heshima salawat.
Mimi sitaki tena, sitaki tena.
Ikiwa ankufa haswali kabisa,
Naam.
Tena.
akiingizwa motoni atatolewa baada ya kuadhibiwa ingizwa peponi au atakuwa ni kafir?
Hii sasa inarudi kwa Allah. Sheikh anauliza haya ndio wamekufa waliyadhu billah. Na siku moja Sheikh Uthaymeen aliulizwa kwenye redio moja kwa moja. Akasema huu ipi hukumu ya mtu asiyeswali? Akasema ni kafiri kwa sarih ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha yule bwana akamuuliza Sheikh Uthaymeen, sasa tunafanyaje? Akasema anakunjwa kunjwa, anapelekwa jangwani, anafukiwa tu kama unavyofukia mzoga wa mbwa na vitu vingine. Yule bwana aliuliza swali akasema, ya Sheikh, ya Sheikh, ndugu yako, baba yako, mama yako. Akamuuliza Sheikh, unataka nikwambie maneno yangu mimi au maneno ya Mwenyezi Mungu na mtume wake? Akasema yeye anataka maneno ya Mungu na mtume wake. Akasema ndio hayo sasa. Kafiri akifa, Muislamu anamzikaje? Ni jifa, ni mzoga tu, anaenda kustiriwa. Sasa ni janga lililoko katika jamii zetu. Tujitahidi, usikae na kijana wako aswali. Kwa nini aswali? Usikae na mke wako aswali. Kwa nini aswali? Wewe mwenyewe uswali, kwa nini uswali? Unategemea utamwamrisha mtoto wako aswali na wewe mwenyewe ndio hivyo? Hamna. Alhamdulillah, watu wa Mombasa Mwenyezi Mungu ahifadhi. Hatuwasifu leo, lakini yani katika swala pale Mombasa, mimi nimekaa Kisauni miaka miwili, nimesoma pale misikiti inajaa watoto, ni jambo zuri. Misikiti kwa kweli katika sehemu ambazo watoto wengi wanaswali alfajiri ni mkoa, ni sehemu kama Mombasa. Kwa tujitahidi, ndio hivyo. Nadhani hiyo nilipenda nisiende nalo kwa sababu wakati nilimjibu shekhe akasema kuna fatwa nyingine nimesikia kwenye redio kwamba hata kama ni mwaka unaziswali hizo swala. Nikamwambia mimi ninavyojua na reference yangu ni kwamba kama ameiacha kwa makusudi moja kwa moja ameingia katika madhambi makubwa na anakufuru. Kwa hiyo akifanya tauba haziswali zile swala zote, bali anarejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, anatubu na Mwenyezi Mungu atamsamehe. Nadhani hilo nimependa kulikumbusha. Shukuru shekhe wetu Sheikh Yunus, Allah akuhifadhi.
Na yule mtu ambaye alfajiri
Alfajiri.
hakuswali kwa mambo yake, alfajiri, dhuhuri, asri, ikifika asri akaswali.
Naam.
Kwa hivyo ataswali asri, ataswali asri na akaenda magharibi, mfano akaenda magharibi na isha.
Naam, ataswali asr. Naam. Naam.
Sasa fajiri na dhuhuri hakuswali, kwa hivyo atakuswali sasa, ataanza alfajiri, ataanza dhuhuri.
Naam. Kwanza kabisa mtu wa aina hiyo tunamrudisha katika Suratul Maun. Mwenyezi Mungu anasema fawailul lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun. Mwenyezi Mungu ameandaa moto wa wailu kwa wale watu wenye kuswali swali, maana sio wenye kuswali swali. Alladhi, Mwenyezi Mungu atafsiri, na hii ni tafsiri namba moja, tafsiru Qur'an bil Qur'an, yani Qur'an ndio tafsiri yenyewe. Alladhina hum, hao wenye kuswali ni wale ambao an salatihim, kunako swala zao, sahun, hawana haja wala zisahau, kama hivi tulivyosema. Abdullah ibn Abbas anasema laisa annahum taraku salata bilkulliya. Ibn Abbas anasema si kwamba hawaswali kabisa, kama hivyo anaswali dhuhuri, anaswali alasiri, anaswali magharibi tena kama hivi, kuwa na grupu la watu wanaenda bana, twende twende, haya tena najua huko hajaswali. Kwa hiyo kwanza kabisa anatoka katika Uislamu akiacha swala. Jambo la kulipa sasa, wanachuoni wametofautiana, swala inalipwa au hailipwi? Hapo kuna khilafu baina ya wanachuoni kwamba je, qadha ni ipi na ada ni ipi? Ada ni kulipa swala au ni kuswali katika wakati wake kabla hujaondoka. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ana huruma sana. Mfano kama swala la asiri, sawa, tangu jua linapata umanjano mpaka linazama, yani takriban masaa matatu kuanzia saa 10, saa 11, saa 12 ndio jua lizame. Kwa hiyo muda wote ni muda wa alasiri, unaweza ukaswali. Ukiswali katika huu muda bado uko katika muda wa alasiri, isipokuwa ukiswali ile alasiri mwisho, mguu nje mguu ndani, yani nusu magharibi nusu alasiri, swala yako ni sahihi na unapata madhambi ya kuchelewesha. Angalia, unapata madhambi ya kucheleweshwa mpaka mwisho karibu na kuondoka ule wakati. Sasa mimi nitawakafu katika hili. Je, adha inalipwa ama hailipwi? Mwenyezi Mungu akitujalia tutakuja kueleza vizuri.
Hayo tuombe dua.
Lakini umuman haitakiwi utegemee kulipa.
Sababu baadhi ya wanachuoni wanasema unalipa nini sasa? Na wewe swali imekupita kwa makusudi na una muda mrefu tu. Kisha kuna bwana mmoja akasema, ikiwa kama wewe una mke wako ukamwahidi Malikia, inshallah nitakuja chakula cha mchana, ukaweka kwenye hotpot kikawekwa, hukuja. Kisha ikafika usiku, Malikia wako akakuandalia chapati, manini, kababu na vitu vingine, viko vyote viwili, unaanza kipi? Umeona, unaanza cha moto. Sasa je, Mungu namlipa nini? Yeye shida yake nini? Kwa hiyo umuma, kauli ambayo ina nguvu zaidi kwamba haitakiwi kulipa swala, lakini tupate uhakika kwenye mhadhara utakaokuja tutalizungumzia hili inshallah. Mwenyezi Mungu alipe kheri.
Hapo hapo unapokwenda.
Na
Huyu bwana amekwenda zake usiku mwenyewe huko akazunguka, yani kwenye saa 8 saa 9 akaingia nyumbani akauweka usingizi akalala.
na na
Ikifika asubuhi alfajiri hakuamka kwenda kuswali bwana.
na
Ushasikia bwana, akalala mwenyewe huko hadi sasa saa 1 ndio uenda kazini. Saa 1 uenda kazini.
na
Ndio sasa akumbuka, mimi sijaswali asubuhi sasa. Je, yafaa?
kwanza kabisa katika hali kama hiyo aliyosema shekhe, inafaa yani mtu ukipitiwa na usingizi, yani wewe huna kosa.
Naam. Ndio.
Hilo la kwanza, asili, yani kalamu ya mtu aliyelala haiandiki. Ukiamka saa 9 mchana na umelala saa 9 ya usiku, sawa, unatakiwa uswali alfajiri, uswali na adhuhuri, zile zote zilizopita utaziswali tena kwa utaratibu. Zile za kudhihirisha utaziswali kwa kudhihirisha, na zile za siri utaziswali kwa siri. Nakuja huko. Hilo la kwanza, sawa jamani. Kwa hiyo mtu usije ukaamka saa 1 jua limeshatoka, hii ndio alfajiri tena, basi hiyo. Ule ndio wakati wako, kwa sababu ulikuwa umelala. Hilo ni jambo la kwanza jamani. Na hili sio ndio kila siku. Baba sasa mwenyewe atamwomba buda usiniamshe. Allah musta'an. Ndio usiniamshe, usingizi wa mtu aliyelala. Ukifanya makusudi unapata dhambi. Yaani kila ule usingizi kutengeneza makusudi. Mtu anaangalia mpira mpaka saa 6. Akimaliza hapo anaanza filamu mpaka saa 9. Saa 9 akimaliza hapo akianguka hivi ndio hiyo inaingia katika makusudi.
Pale makusudi. Kwa hiyo
Na unapata dhambi ya makusudi, lakini ukiamka unatakiwa uswali alfajiri.
aiwa, hapo ndio tunataka.
Ukiamka unatakiwa uswali alfajiri.
Maana hajui ya kwa kuna salati alfajiri, kwa nini ajipoteze?
Sasa huyo anaingia katika makusudi anapata madhambi.
Basi niko nataka barakallahu.
Mimi na swali moja.
Naam Sheikh, hatuwezi kukunyima Sheikh.
Swali la mwisho inshallah. Swali la mwisho.
Moja la mwisho, hakuna tena. Ize na bwana uza swali hivi. Alisema shekhe habari ya bid'a. Sasa kuna dhambi ndogo na kubwa, sio? Lakini zote zinaitwa nini? Dhambi.
Dhambi.
Na hakuna hata hizo bid'a, kuna bid'a ndogo na kubwa, zitaitwa vipi hizo?
Bid'a.
Zitaitwa zote ni bid'a.
Naam.
Maanake wasema bana waweza kaswali kwa yule mtu wa bid'a ndogo kaswali kwake nyuma yake akawa ni imamu. Na hapa kuna dhambi ndogo na kubwa, lakini zaitwa nini?
Ndio, bid'a.
Dhambi, zaitwa dhambi.
Swali liko
Swali ndilo hilo, ikiwa kuna dhambi ndogo na kubwa zote ni dhambi, na kuna bid'a ndogo na kubwa zote ni nini?
Vipi?
ni kwamba katika madhambi kuna madhambi madogo, kuna madhambi makubwa.
Zote zaitwa nini?
Qur'ani imethibitisha hilo. Na sisi kama sisi uqulu mujarrada hatuwezi tukapanga kwamba hii ni dhambi ndogo na hii ni dhambi kubwa, mpaka ije nas, dalili ya kisheria kwamba hii ni dhambi ndogo na hii ni dhambi kubwa. Sawa shekhe. Imekuja katika hadithi, nisiwaeleze kuhusiana na kabairu dhunub, akaanza kutaja Mtume swalla salama asema ishraku billah wa uququl walidain wa qatlu nafs na nini. Katika hadithi nyingine sabu mubiqat, madhambi saba yenye kuangamiza. Lakini kaidi ambayo ni imewekwa na wanachuoni ni kwamba dhambi kubwa ni dhambi yoyote, kosa lolote ambalo ndani yake imekuja waid, makemeo kwa yule mwenye kufanya, au kuna adhabu anayoipata pindi mtu anapofanya ile dhambi. Yaani imetajwa adhabu kwenye ile hadithi. Mfano kama wale wanaoburuza masuruali, Mtume swalla salam amesema kullu musbilin fi nar, yani kila mwenye kuburuza nguo anaingia motoni. Hii ni moja katika madhambi makubwa, kwa sababu kumetajwa kwamba mpaka na natija, yani matokeo ya ile dhambi. Kwa hiyo sisi binafsi hatuwezi kujua ile dhambi mpaka Mtume Ataje au Mwenyezi Mungu atueleze. Kwa hiyo sio kusema aka ni kadhambi kadogo, kumbe ni dhambi kubwa. Mathalan kumsengenya mtu. Kumsengenya mtu unaweza kuona ni kitu kidogo, basi. Au umeandika kwenye Facebook, kwenye Twitter basi. Lakini Mungu anasema ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maita. Angalia, kuna yeyote anapenda yale nyama ya ndugu yake kisha kufa? Hebu sio ndugu yako, sio mtu wa pembeni. Yaani ni mtu mmezaliwa tumbo moja, au mama au baba au mtoto wako afe alafu mkate nyama uanze kula. Lakini wakati unazungumza unaona ni kitu kidogo. Lakini tumejua nini ni dhambi kubwa kwa sababu Mungu amesema. Vile vile katika masala ya bid'a, bid'a hatusemi kuna bid'a ndogo, hatusemi na bid'a kubwa. Tunasema kuna bid'a mukaffira wa ghaira mukaffira. Wanachuoni wanasema hivi. Yaani kuna bid'a ambayo ukiifanya wewe unakufuru, unatoka katika Uislamu. Lakini wakati huo ni bid'a. Yaani mtu ni Muislamu akafanya jambo akidhani kwamba yaani jambo hivyo, amefanya bid'a, anatoka katika Uislamu. Na kuna bid'a zingine ukizifanya hutoki katika Uislamu, lakini unapata dhambi. Sio dhambi tu, wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi an-nar. Kila dalala inampelekea mtu kuingia motoni. Hayo ndio ambayo Sheikh anaweza kueleza. Kwa hiyo mtu usiseme aka ni kadogo, bora ni dhambi.
Nipe mfano hiyo Albadiri alivyoitaja
Albadili maana yake Waislamu. Albadili maana yake ni kuwaomba waliokufa katika mashahidi wa vita ya Badr. Sawa Waislamu? Yaani wao ndio wafanye kazi sasa. Maana ahlul badri, maana ile albadili maana yake ahlul badri. Yaani unawaomba maswahaba mashahidi waliokufa katika vita vya Badri. Naam. Wale sasa ndio wahukumu, na hiyo ni shirki kubwa ambayo inamtoa mtu katika Uislamu. Mtu aliyekufa adhuru, hanufaishi, yeye anahitaji kwa wewe dua, wewe muombaji. Sasa shehe mkuu juzi azungumza mwenyewe Sheikh Dar es Salaam kwamba yeye mawahabi wote ni watu wabaya, ni hatari, ni hatarishi sana, na anamuomba mkuu wa mkoa awashughulikie. Tena kwa maombi ya mshia ambaye anisimamia ile shule kwamba bwana wewe umemwomba mkuu wa mkoa awashughulikie mawahabi, na mimi natilia mkazo, lakini mimi pia miongoni mwa namna nitakavyowashughulikia nafuatilia nipate majina ya wale mawahabi niwasomee albadili. Manake hii ni huyu ni mushriki tayari anaingia katika shirki, kwamba ndio kazi zake. Allahu musta'an. Waislamu tuwe makini, tuwe waangalifu popote ambapo kuna ushia, mtoto wako usipeleke, hata kama hiyo shule inafundishwa na malaika. Anachukua malaika ndio wamekodishwa wanakufundisha, na hilo haliwezekani asla. Tujitahadhari, tuko katika zama za fitna, na tukiingia kichwa kichwa hatuna udhuru wa kusema kama aliyosema Sheikh Yunus. Mwenyezi Mungu awalipe.
Dua Sheikh. Sheikh Shaban.
Sheikh anauliza tukiwa kwenye swala watu wanajikuna kuna Sheikh. Hili swala ni muhimu. Hii Waislamu ni wasiwasi wa shetani. Kawaida mtu akiwa hajaswali safi kabisa, mwili akija Allahu Akbar, kwanza ananyanyua mguu, anaanza kunyanyua mguu, anafanya hivi, anafanya hivi, mara anaanza kula kucha, mara atajikuna, mara anawashwa, mara kwenye masikio, akitoa salamu alaykum wa rahmatullah, salamu alaykum wa rahmatullah, mzima wa afya, bukheri kabisa. Hii ni wasiwasi wa shetani. Hilo la kwanza. Lakini jambo la pili ni kutoka kujua mawqif aliyozungumza Sheikh Yunus kwamba hii mawqif ya swala ndio inayokuokoa wewe huko kesho. Lakini jambo la tatu, shetani anatia wasiwasi mpaka hatujui tumemsimamia nani. Yaani kile tunachokiswali pale ni nini? Kwa hiyo nyingi hizi ni wasiwasi za shetani, na dalili kwamba utajiingiza vidole kwenye masikio, sikio la kulia, utashika ndevu, utaangalia kucha, utaangalia sijui nini, mara umewashwa mgongoni, mara kuna mdundo na kutembea, mara sijui mwingine anashika kilemba weka kwenye mapua. Yote haya akitoa salamu hakuna hata moja tena linalobaki. Haya yameenda wapi? Kwa hiyo umuman hizi ni wasiwasi za shetani. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atunusuru, na lengo letu ni kututoa katika target ya ile swala. Mwenyezi Mungu atunusuru. Inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila al-batila warzuqna ijtinabah. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alu al-huzna idha shi'ta sahla. Allahumma sahhil lana mimma nurid wa najjina mimma nakhaf bifadlika ya latif.
Ya Latif, altif bina fima jarat bihi almaqadir. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.